Familia ya mzee Kikala wanachukulia kuwa ni fursa baada ya kumuona Cholo amerudi nyumbani, huku wakiwa wanaamini ameiba zile pesa na watakwenda kubadilishiwa maisha yao kabisa. Hapa tunamuona Mwadawa akiwa anasema kwamba tumwache alale leo, akiamka kesho tutamuuliza kama ni kweli ameiba zile pesa, basi tuongee naye swala la biashara, tuanze biashara moja kwa moja. Alikuwa anaongea na Tukae, lakini Tukae anamjibu hivi, dada Mwadawa una akili kweli wewe? Kwa sababu kwanza ukumbuke kule alikochukua hela ni familia moja. Sasa inakuwa vipi yani tunakuja kuiba tena kule pesa na tunaanzisha biashara? Huku upande wa Siwa tunaona amemfuma mtoto wake Mashavu akiwa anatoka usiku. Ameshapendeza kabisa, inaonekana alikuwa anakwenda kukutana na mtu. Lakini Siwa akamwambia leo hakuna kwenda mahali kwa sababu umezidi sana kutoka usiku, na kama unataka kutoka basi nataka unionyeshe picha ya huyo mwanaume ambaye unakwenda kukutana naye, kwa sababu nikimuona tu basi nitajua huyu ana pesa au hana pesa. Kama hana pesa wewe ni kurudi ndani, lakini kama ana pesa na kuruhusu uende ukaonane naye na utafanya chochote ambacho utakuwa unakitaka. Upande wa Amadi tunaona anamuita Cholo na kumuuliza kama wanaume sasa, anamuuliza Cholo, hivi kuna chochote ambacho unanificha? Ni kweli kuna kitu hujafanya kweli? Lakini Cholo anasema nimeshachoka kujielezea kwa sababu nimeshasema mimi hakuna chochote nilichokifanya, basi kama hamniamini iwe hivyo kama ambavyo mnaona. Sasa tunaona wote wamekuja kumkalia kikao Mwadawa. Tunaona Siwa anamwambia Mwadawa kwamba hivi unahisi kama Cholo anaweza akakupa pesa yoyote? Cholo ameshachukua ile pesa, amepiga bingo na hapa alipo anataka kwenda South Africa kwenda kula maisha. Kwa hiyo wewe utaendelea kukaa, hakuna chochote utakachokipata.